Tuachie hapo.
Natoa ushuhuda Pastor kidogo.
Aendelea.
Aya, nilitoa sacrifice number 7 kwa sababu ya kifo nyumbani, mandugu zangu wanakufa.
Number 7.
Na mimi nilikuwa mgonjwa, nikasema labda mimi ndio nitafuata. Nikatoa sacrifice number 7. Wakati wa matanga ya ndugu yangu, kuna mama aliniambia eti unaringa kwa sababu ndugu yako amekufa, tutaona kama utaishi, kwa sababu ndugu zangu wenye wamesoma nyuma yangu wamekufa wote. Sasa pastor, wakati nilikuwa natoa hiyo sacrifice niliandika huyu mama kwa jina. Sijui kama nilifanya vibaya, Mungu anisamee.
Ulisema nini?
Nilitoa sacrifice number 7, nikaandika kwa bahasha, nikaandika number of rest, nikaandika huyu mama arrest kama yeye ndiye anatuua nyumbani.
Ukaandika jina la nani?
Nikatoa sacrifice number 7.
Wewe hukumuua, unasema kama ni yeye apotee.
Yes. Kama ni yeye. Yes.
Sio anasema sacrifice yako aende na mganga wako.
Yes. Yes. Pastor, huyo mama alikufa.
Sasa wewe hukumuua, uliandika bahasha anayeniwinda ae.
Aende.
Kama alijaribu, umejaribu wrong number.
Yes.
Leo ndio anatoboa siri.
Yes.
Baba ni wa uzima, sana ni wa uzima. Baba ni wa uzima, sana ni wa uzima. Daddy ni wa uzima. Hallelujah. Si niwaombee jamani.
Pastor, naomba unene jambo moja kwa madhibahu ya mauti nyumbani iondoke, Pastor.
Madhabahu ya mauti kwenu iishe, manake mganga ashakufa. Muishi miaka kwa jina la Yesu.